In your journey so far, haujai kuwa influenced kusema juu the consumption of international artist in Kenya is more, so wacha niimbe kama international artist, ni change style, ni change paka the way I write my music, ni change paka the melodies and everything, ni sound as an international artist ndo nipate the play in Kenya, as compared for you being just authentic, ukuwe tu Mkenya wa kawaida, do music in the Kenyan style? Ushaikuwa influenced in that manner?
Like apparently haiwork hivo juu ukiseme watu wanasikia watu wa nje, watu watasikia Nicki Minaj, watu watasikia Drake, watu watasikia Kendrick, nini. Lakini as a Kenyan ukiimba hivyo, hiyo style yao imbe hivyo, watu wanaona ni kama una fake, yani ni kama like kuwa wewe, watu watakwambia hivyo yani. Sa like watu bado watakusikia either way, unanipata? Juu watu wataona ni kama ati unajaribu kufake life, ati sijui unataka kuishi ka Drake. Plus kama unaimba ka Drake, mtu atasikia Drake kama ni wewe atasikia, unanipata? So mi naona tu like tu solution tu ni wase kwanza kusikia Wakenya either way. Ndio hivyo ndo nini yetu ita evolve. Lakini sasa kama unasikia watu wa nje, ati mtu wa huku hivi akijaribu kucopy watu wa huko, bado anapigwa backlash. Asipokopi bado anapigwa backlash. Ni tu watu wa support Kenyan music na ita nini tu, ita evolve tu. Selectini watu wa few wenye mnaona hao ndo mnataka Kenyan music iende hivi, hao ndo mpromote. Na watu wataanza kuswitch wakuwe kaa hao. Lakini msituambie ati tukue watu ka watu wa nje. Yeah, hii sio ni kama ina make sense. Ni kama kwambia Diamond aanze kuimba ka Drake. See, like Diamond anaimba tu vile wa TZ wanaimba, lakini bado anasikika.
It's either afanye collab na Drake, but asiimbe kama Drake.
Lakini asiimbe kama Drake.
Yeah, interesting, interesting.